Hii naisema kutoka ndani ya moyo kwa sababu wakati katibu anatambulisha parokia, Wanaswaswa wanalingana na wenyeji walioko hapa wa Kisasa kwa idadi. Parokia nyingine kama tulivyosema, basi inaonekana hakukuwa na mpangilio wa usafiri kuja hapa, na ndio maana hawakuweza kufika kwa wingi. Kwa hili tutaendelea kulizungumza pia katika vikao vyetu vya mapadri, namna ya kuboresha zaidi matukio kama haya yanapofanyika ili kuleta ushiriki mkubwa wa waamini. Waamini wote wa dekania hii wangekuja hapa ili kanisa lisingetosha, lakini basi ndio hivyo, mnafahamu kila mahali, kila parokia, kila kikundi daima kunakuwa na mapungufu katika ushiriki wa mambo mbalimbali. Basi tuwe na uelewa wa pamoja wa matukio haya ya sherehe hii ya somo wa dekania. Kama mmesahau, sherehe hii tunaiadhimisha kwa namna mbili ndani ya miaka miwili. Mwaka huu tukiadhimisha kama tulivyoadhimisha leo kwa sadaka ya misa takatifu peke yake, bila maadhimisho mengine yoyote ya masakramenti na nini, wala mashangilio ya huko nje. Mwaka unaofuata kunakuwa na maandalizi makubwa zaidi, kunakuwa na ndoa zinafungishwa, jubilei za wanandoa, mashindano yale ya michezo kama mnavyofahamu. Kwa hiyo inafanyika kwa mtindo huo. Ndivyo tulivyokubaliana kama mapadri na kamati tendaji halmashauri ya walei dekania kwamba tunaifanya kwa kuruka mwaka mmoja mmoja, maana tukiadhimisha kila mwaka kwa mtindo huo watu watachoka na haitakuwa na maana kubwa sana. Kwa hiyo mwaka mmoja tukiadhimisha misa, mwaka unaofuata yanakuwa maandalizi makubwa zaidi, ndoa, jubilei, mashindano ya michezo katika dekania zetu, hivyo katika parokia za dekania yetu, na hivyo basi tunaifanya sherehe yetu inakuwa kubwa zaidi. Kumbe basi tuelewe hilo. Huu ni mwaka wa 4 tunaadhimisha maadhimisho haya. Mwaka wa kwanza ilikuwa ya mashangilio na sherehe na vifijo na nderemo. Mwaka wa pili ikafanyika kule Makole kwa misa kama tulivyofanya leo. Mwaka jana ikafanyika pia kwa sherehe, vifijo, nderemo na mashangilio mbalimbali. Mwaka huu tumeadhimisha kwa misa takatifu kama tulivyofanya leo. Kwa hiyo mwaka kesho kutakuwa na matukio hayo makubwa tena. Hivyo mjiandae wana jubilei, wanandoa, mashindano mwanze kujipanga mapema. Tumeshaweka utaratibu mzuri wa kuratibu mashindano na kuna father ambaye ni msimamizi wa michezo. Kwa hiyo ataanza utaratibu mapema ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na hivyo hivyo katika swala zima la kwaya, tunapofanya katika parokia fulani, kwaya husika ndio inaimba kwaya shirikisho, lakini tunapofanya katika lile tukio la mashangilio na mengineo, kwaya shirikisho dekania inaimba. Na ndio maana leo mnaona kwaya ya Kisasa imetuongoza kwa nyimbo na wameimba vizuri sana. Tuwashangilie kwa makofi mengi. Asanteni sana wanakwaya, Mungu awabariki. Mmefanya kazi yenu vizuri katika tukio hili la kidekania. Basi baada ya kusema hayo, tulikuwa tumekubaliana kwamba saa 7 isitukute mahali hapa. Basi tunaomba tuairishe matangazo yote, tumalize kwa baraka kuu ambayo tutaitoa mapadri wote. Kama mnavyoona hapa tumeadhimisha misa mapadri 7, kuna mmoja ametoka kwa dharura, na tunafahamu baada ya hapa kuna matukio katika parokia zetu mbalimbali na maadhimisho ya sakramenti za ndoa. Hivyo basi niwashukuruni wote mlioshiriki kwa moyo wa dhati kabisa kwa niaba ya mapadri wote. Tuendelee na moyo huo huo wa kushirikiana bila kuchoka. Padri Chrysogoni ametoa mafundisho mazuri sana ya kuhusu imani, tuishi imani yetu kwa matendo. Mnaona katika ulimwengu huu amezungumza, katika ulimwengu huu sasa hivi kuna mambo mengi, mambo mengi, pilika pilika nyingi, changamoto nyingi. Sasa watu walio wengi mambo yanayohusu imani hawayashabikii sana, wanashabikia mambo ya kidunia zaidi. Leo sikukuu hii kubwa kabisa ambayo imeadhimishwa duniani kote ya miamba hii ya kanisa, ambayo tulisema mwanzoni magwiji wa kanisa Petro na Paulo. Petro ambaye amekabidhiwa kabisa funguo za kanisa, ambapo imani yetu sisi wote imetokana na msimamo wake wa imani. Leo hii tunasherekea mara moja tu kwa mwaka. Ingepaswa kama waamini wenye imani ya kweli, kama imani aliyokuwa nayo Petro, wangepaswa leo kuacha mambo yote na kushiriki tukio hili.
Lakini basi kwa sababu imani ndio hivyo imekuwa ya kusuasua, basi tusichoke kuendelea kuisisitiza na kuifundisha. Na ninyi mlioshiriki hapa ni watu wenye imani kweli, mmekuwa na imani ya kweli kuja kushiriki matukio haya. Basi tunawashukuru sana kwa imani yenu, na kila mmoja wetu aliyofika mahali hapa asione kama vile amepoteza muda. Shukuru Mungu kwa kuja kushiriki tukio hili kubwa la kiimani, na tumuombe Mtakatifu Petro na Paulo atuombee tuwe na imani kama ya kwao, imani ya kusimama imara hata katika mateso makali. Petro na Paulo wamepata mateso makali, lakini hawakuikana imani. Mimi nikitafakarigi imani ya Petro aliyokuwa nayo, na mshukuru Mungu. Na sisi Wakatoliki tungepaswa kujivunia Mtakatifu Petro ambaye ndio papa wa kwanza, ambaye ndio kiongozi wa kanisa Katoliki duniani, aliyekabidhiwa funguo za kufunga na kufungua. Lolote atakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, atakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa imani hiyo kubwa ambayo Kristo mwenyewe amelijenga kanisa juu ya mwamba huu. Petro ni mwamba, ndio imani. Hata milango ya kuzimu haitalishinda kanisa hili. Kwa hiyo kinachotokea katika kanisa wala kisitushtue. Mara nyingi kuna baadhi ya waamini wa Katoliki wakipata jambo kidogo tu, mengine hata kama ni ya kizushi, wanaanza kuyumbayumba kiimani. Yesu ameshasema hata milango ya kuzimu, achilieni mbali haya mambo ya kidunia, hata milango ya kuzimu haitaweza kulitikisa hili kanisa. Kwa hiyo tunapaswa tusimame katika imani hiyo hiyo ya Petro ambayo aliipokea na kuiishi, na sisi tuendelee kuishi bila kuchoka na wala tusikate tamaa hata mara moja. Tusikatishwe tamaa na jambo lolote. Juzi juzi kulitokea tukio la kushtusha ambalo lilisikika, yule mtoto aliyouawa wa mwenye ulemavu wa ngozi albino, ikaingizwa na padri ndani yake hapo. Basi najua watu wengine walianza kushtuka na kutikisika, lakini hilo ni hatujui kama ni la uzushi au la ukweli ndani yake, lakini hilo jambo sio la kututikisa katika imani yetu. Ni jambo dogo sana ukilinganisha na imani, ambayo tunapaswa kuifuata, kumfuata Kristo. Kwa hiyo mkisikia jambo lolote la kikanisa, maana kanisa Katoliki linawindwa sana, Kanisa Katoliki linawindwa, maana ndio kanisa la kweli. Kwanza ni kanisa la kweli. Nafahamu makanisa mengine yote ni ya kizushi, Makanisa yote ni ya kizushi, au tuyaite madhehebu ni ya kizushi. Kwa hiyo kanisa Katoliki kwa sababu ni la kweli na misingi yake ni ya kweli, lina historia ya kweli, linawindwa sana. Kwa hiyo kukipatikana kiupenyo kidogo tu cha dosari yoyote iliyojitokeza, watu wanaikuza sana, wanaitapanya sana. Lakini baada ya siku mbili tatu, ujue hili kanisa Roho Mtakatifu analiongoza, inafutika katika ulimwengu. Uzushi unafutika, kazi inaendelea. Kwa hiyo msitetereke wala msiwe na hofu chochote kitakachozushwa kuhusiana na kanisa Katoliki. Simameni imara. Yesu ameshatuhakikishia msingi upo, mwamba upo, kwa hiyo tusiogope. Kristo, asanteni kama mtakuwa na imani imara kama ya Petro. Sisi mapadri tuna imani, hatutishwi na kitu chochote. Kwa hiyo na nyinyi waamini wetu muwe na imani kama yetu sisi. Tungekuwa hatuna imani tungeshaondoka siku nyingi, lakini mimi siwezi kuondoka kwenye kanisa hata siku moja. Hata kutokee nini, nitakuwa wa mwisho. Na naamini na mapadri wengine ndio hivyo hivyo, watakuwa wa mwisho. Kwa hiyo tusiogope, tuwe na amani, tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Baada ya kusema hayo, niwatakieni sherehe njema na tuendelee kumuomba Mungu aendelee kutudumisha katika ushirikiano na umoja katika dekania yetu. Tumsifu Yesu Kristo.